Eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, kwa miaka mingi lilishuhudia misukosuko ya usalama na uvamizi uliosababisha mauaji na makovu kwa wakazi walioishi eneo hili.
Na taarifa za mauaji, mazishi na hata majeraha zilikuwa nyingine kwa zaidi ya miongo mitatu, ila sasa sura inaonekana kubadilika.
Na juhudi za miaka miwili za amani zikichora picha mpya eneo hili la Baragoi, ambako mwanahabari wetu Bonface Barasa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndo mji wa Baragoi, mji uliogonga vichwa vya habari kwa zaidi ya miongo mitatu na taarifa za kutisha za mauaji na makovu ya uvamizi na mashambulizi. Hali hiyo tete ya usalama iliwatia hofu wenyeji na Baragoi kusalia eneo ambalo hakuingiliki na hakutokeki.
Hii ilikuwa imeitwa Kosovo, hata ilikuwa imewekwa jina Kosovo. So watu wengi wale wamekufa hapa ni wengi sana, wafanyabiashara wenyeji. Ilikuwa nafikanga hata saa 3 tunafunga duka ya asubuhi.
Ila sasa historia hiyo imebadilishwa. Baragoi kunaingilika ima mchana wala usiku. Katika pitapita zetu majira ya usiku katika barabara za mji huo ikiwemo Mwalimu Street, barabara iliyorekodi mauaji ya walimu pasi hatia na kuzalisha jina hilo, tunabaini historia mpya inayoandikishwa, wenyeji wakiendeleza shughuli kwa ustaarabu, iwe katika vikao vya vijiweni na maeneo mengine ya starehe. Kwa mfano, hebu tazama watoto hawa wanaosakata kabumbu barabarani licha ya kiza kinene kutawala mbingu, ishara tosha kuna amani ya kudumu Baragoi.
Unaona saizi Mturkana anatembea freely, Wasamburu wanatoka huko juu wanakuja hizi mabaa, wanakuja hapa kununua, tunakaa nao mpaka masaa mbaya, wanatembea polepole wanarudi kwao, Waturkana wanarudi kwao.
Tauni yetu ya Baragoi haikuwa inaendelea. Watu walikuwa wametoroka, lakini saa hizi miaka 2 ambayo imeanza kutulia, tumeanza kuona watu wetu wakirudi. Kuna vijiji mpya mpya.
As you speak right now, ni saa ngapi? Hii ni saa 5 usiku. Na zamani Baragoi ilikuwa ikifika saa 11 kwako. Hata kuku saa 11. Hata mwenda wazimu.
Na katika vyumba vya burudani.
Sasa sisi watu wa kupiga sherehe tunafurahia saa hizi, mambo iko sawa, hakuna kusumbuliwa, na kula sherehe yako mzuri hadi masaa yako na unaenda nyumbani peaceful.
Kitambo nilikuwa nafika jioni, customers hawako, wanakunywa na wasiwasi, mara nyingine unawauzia, kumeanza gunshots, wametoka na bill, so tumeenda hasara mingi, but saizi I'm enjoying.
Kwa wengi, kupatikana kwa amani eneo hili kunafuta historia hasi ya mapigano baina ya jamii hasimu, uhasama uliodumu tangu jadi na kuwapa mwamko mpya. Bonface Barasa, Runinga Citizen, mji mdogo wa Baragoi, Samburu Kaskazini.